Na maserafi, umezungukwa na makerubi, wazee 24 wanakuabudu, wanasema mtakatifu, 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 mtakatifu ni jina lako, ndivyo ulivyo. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. Haufananishwi, haulinganishwi, hakuna kama wewe. Jesus, no one like you, no one like you, no one like you. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Ndio maana tunasema ufalme, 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 ufalme. Tunaungana na maserafi na makerubi. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. Yes. Rabo shakanda rabakuri aribobosika. Ripokora bakora. Jehova Shama, Jehova Nisi, bendera ya ushindi. Yes. Yes. Hakuna kama wewe Bwana. Tunalitukuza jina lako. Twakuabudu wewe ni Mungu.
Yes. Thank you, Lord. My God.
Hakuna kama wewe.
Wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana.
Wewe ni mfalme. Tuseme tena Bwana, twakuabudu wewe. Hakuna, wewe ni mfalme. Oh, twakuabudu wewe. Wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Wewe. Sema nakupenda Yesu, hakuna wewe. Oh, nakupenda wewe. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Oh, nakupenda. Oh Yesu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Oh, unayewaza mema kwa ajili yangu, nakupenda. Oh Yesu, unawaza amani kwa ajili yangu, unawaza furaha kwa ajili yangu, unawaza baraka, nakupenda. Oh yeah. Hakuna. Oh. Hebu mwambie kwa maneno ya kinywa chako, mwambie Yesu, nakupenda. Nakupenda Bwana, nakupenda Jehova, nakupenda niko ambaye niko, nakupenda Bwana juu ya mabwana, Alfa na Omega, ulikuwepo tena upo, hakuna kama wewe. Umetamalaki, umetawala juu, umetawala duniani. Wewe ni Mungu, umeketi juu, miguu yako umeweka duniani, sauti yako ni kama sauti ya maji mengi. Hey, hakuna kama wewe. Jesus, tunakuabudu, tunakupenda, wastahili, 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 wastahili. Oh, wastahili Bwana, wastahili niko ambaye niko. Ahadi zako ni kweli, nazo zimehakikishwa. Hakuna kama wewe. Mshika maagano, mshika maagano, mshika maagano. Yes, ukisema umesema, ukisema unafanya, hakuna wa kubadilisha. Oh, hakuna wa kugeuza ukisema. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni Jehovah is your name. Jehovah is your name.
My God.
Jehovah is your name. Say Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah. Jehovah is your name. Say Jehovah. Jehovah is your name. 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 Your name. Say mighty warrior, great in battle, Jehovah. Yes. Mighty warrior, great in battle, great you are, great you are. Jehovah is your name. Jehovah, oh, mighty warrior. Yeah. Jehovah, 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 yeah, mighty warrior. Great you are, great, great, great. Is your name, is your name. Mighty warrior, mighty warrior, mighty warrior. Jehovah. Hebu liadhimishe jina la Bwana jinsi alivyo mwaminifu. Yeye ni mwema. Yeye Mungu yuko mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa. Jina lake ni Jehova. We are here to worship you, Jesus. Jehovah is your name. We bow to worship you. We bow to worship you. Mighty warrior, great you are, great you are, great you are, great you are, great, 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 great. Yes, yes, yes. Twaliabudu jina lako, twaliabudu jina lako, twaliabudu jina lako. Wewe uliye mkuu juu ya vyote, Jehova mpiganaji mkuu. Tunasema wewe ni Mungu. Great in battle, Jehovah.
Yes, Lord.
Say mighty
My God.
Jehovah.
Jesus.
Your name.
Yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. Hebu inua mikono yako juu kabisa pale ulipo.
Yesu,
Inua mikono yako mwambie Yesu. Hallelujah, hallelujah. Kama umekaa na una nguvu ya kusimama, naomba usimame, inua mikono yako juu.
Yesu,
Yeah. Yesu, Yesu.
Oh yes.
Jesus, Jesus.
Tuko hapa Bwana, tunaliabudu jina lako
Yes, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Yesu. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Tunaliita jina lako wewe mwenye majibu yetu. Yeah. Una majibu yetu Bwana. Oh yeah. Oh yeah, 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 yeah.
Apaya pasa ya baba ba.
Oh yeah.
Yes.
Oh Yesu. Yesu, tunaita, tunaita, tunaita Mungu wa huruma. Yeah. Yeah. Nisikie Bwana, nisikie leo, nisikie Jehova, nisikie Yawe. Oh, yeah. Yeah.
Ita Yawe, ita Yawe, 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 Yawe.
Humtupi mja wako, humtupi mja wako. Oh, yeah. Oh, Yesu.
Aha.
Umesema hutoniacha, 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 hutoniacha.
Rapa karabosa rapa baba.
Yeah. Hata ukamilifu wa dahari, hata ukamilifu wa dahari.
Aha. Rabosa parapa kasaya baka.
Ulisema upo pamoja nami hata ukamilifu wa dahari. Oh, yeah. Yeah.
Yes.
Oh, Yahweh.
Sikia. Inua tena mikono yako. Ita Yawe, ita Yawe. Aha. Mwite Yawe, Yawe.
Yahweh.
Ita tena Yawe, Yawe, Yawe. Yes. Yawe. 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 Rabo. Rapa ya baba baba.
Yahweh. Yahweh. Oh, Yahweh. Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh.
Mwambie Baba, Baba, ita Baba.
Niko mahali hapa Bwana, wewe wa huruma nyingi.
Yes, Lord.
Oh Yahweh, usiyemtupa mtu Yahweh. Oh, mshika maagano, sikumbuke ahadi zako Bwana, umeniahidi Bwana, nami ninaita Yahweh.
Haja za moyo wangu nipate kupewa haki yangu.
Ahadi zake kweli, ahadi zake.
Kweli, oh, ahadi zako kweli,
My God,
Hujawahi kudanganya Yesu.
ahadi zako
Neno lako ni kweli.
oh my God,
kweli, ahadi.
Neno lako halijawahi kufeli yao.
Hujawahi kusema uongo, haujawahi kusema uongo.
Halijawahi. Andike sataya baya bosaka.
Ahadi zako, ahadi zako Baba,
Yes Lord.
zako,
Hebu muite Yesu, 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 Yesu.
ahadi zako Yesu, zako, hujawahi sema uongo. Zako ahadi
Yes Lord. Yesu.
Yesu, Yesu, you thamini nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli.
Tuimbe wote Yesu kabisa.
Sema Yesu, nimemuona thabiti. Yesu, Yesu, ahadi zake, ahadi zake. Sema Yesu, na mami, nimemuona maishani mwangu, nimemuona kwa macho yangu. Yesu, Yesu yo, ahadi zake, ahadi zake kweli.
Hallelujah.
Sema tena Yesu, my God. Ah, nimemuona, nimemuona akitenda. Sema Yesu, yu thamani, my God, ahadi zake kweli.
Mungu wetu hujawahi kusema uongo. Hujawahi kusema uongo. Ni kweli e Bwana, hakuna usiloweza, lakini lipo usiloweza, nalo ni kusema uongo. Wewe ni mwaminifu mno kiwango cha kuweza kuaminiwa. Asante Yesu kwa uwepo wako na neema yako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemwandaa jioni ya leo. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa nguvu zako. Tumekiri tukisema ahadi zako ni kweli. Hujawahi kusema uongo. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa tuseme amen. Pigie tena Yesu makofi mengi, na ninaomba uketi katika uwepo wa Bwana. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Praise team. Tumongezee Yesu makofi mengi mengi kwa ajili ya hawa wapendwa wa Bwana.
Kwa niaba ya mchungaji kiongozi wa usharika huu wa Kijitonyama, Mchungaji Dr. Eliona Kimaro, tunapenda kuwakaribisha nyote ambao mmefika katika ibada hii jioni ya leo katika madhabahu hii, na wale wote ambao mnatufuatilia kwa njia ya redio Upendo kupitia Upendo TV na YouTube online. Hii ni ibada ya jioni ya Evening Glory, masifu ya jioni kutoka KKKT, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Kijitonyama. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Tulio na amani, tulioko mahali hapa, tumpungiane na tumpigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Na tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako ambaye amekupa neema hii ya kuwa pamoja nasi na tukawepo wote mahali hapa, ni kwa neema ya Mungu. Lakini kipekee kabisa tuendelee kukumbusha kwa habari ya diary ambazo zinapatikana kubwa na ndogo, ambazo zinapatikana kwa bei tofauti, lakini pia kwa t-shirt ambazo zina neno la kinabii la mwaka 2020, Start Your Impossible and Just Do It 2020. Na tunakukaribisha kupata t-shirt yako pale nje baada ya ibada, na hata mlioko mbali mnaweza mkaomba na mkapata namna ya kuweza kufikishiwa mahali mlipo. Lakini tunamshukuru Mungu tena zaidi kwa ajili ya watumishi wake ambao tuko pamoja katika madhabahu hii. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Msumeno, naomba usimame utupungie mahali ulipo. Pigie Yesu makofi kwa ajili yake. Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Yona Mwambeta kwa jinsi ambavyo Mungu ameendelea kukutumia katika madhabahu hii siku ya tatu leo. Wale tunaobarikiwa tungempigia tena Yesu makofi mengi. Haleluya. Na tunaendelea kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Tunaomba Mungu aendelee kukutumia katika madhabahu hii. Na mama mchungaji, Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nasi. Pigieni Yesu makofi kwa ajili yake. Na kwa moyo wa unyenyekevu sana nikukaribishe sasa kwa ajili ya kutuletea ujumbe wa neno la Mungu jioni ya leo. Na tumpigie Yesu makofi wakati mtumishi wa Mungu anafika mahali hapa. Hayo makofi hayatoshi, tupungiane tena namna hii. Mpigie Yesu makofi mengi mengi. Karibu sana mchungaji, karibu sana baba.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Tupungiane tena mikono juu namna ishara kwamba tunasalimiana tena katika ibada hii ya masifu ya jioni. Tuombe. Jehova Mungu, asante kwamba umetulinda tangia ibada ya asubuhi mpaka ibada hii ya jioni. Asante Bwana kwamba ulituagizia malaika zako waliokwenda pamoja nasi juu ya uso wa nchi. Mfalme, tulipokaa katika ofisi zetu, tulipokaa katika biashara zetu, tulipokaa barabarani, tulipozunguka kila mahali, Mungu ulituhesabia. Na asante kwamba bado umeweka hamu ya kukuabudu Bwana. Umetuleta tena nyumbani mwako. Nyumbani mwako ni mzuri kama nini. Mfalme, mwamba uzima, unapendeza kama nini, mwamba wa utukufu. Asante kwamba Bwana umeturehemu. Asante kwamba umetuunganisha katika madhabahu hii ya mahali hapa pa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usharika huu wa Kijitonyama, mahali ulipopaita Mungu, mahali ulipoweka sanduku lako la agano, tumeona Mungu ukiwa dhahiri kwetu. Jitukuze tena kwenye neno lako la uzima, tunalikabidhi mikononi mwako, lisipite bure Mungu kwetu, lakini likatuzalie matunda katika jina la Yesu, amen. Watumishi wa Mungu, siku zetu zinatembea. Leo ni siku ya tatu na mbele yetu zimebaki siku mbili ili tumalize kipande hiki cha neno la Mungu chenye kichwa kinachosema the second control. The second control au miliki nyingine. Niombe tufungue neno la Mungu. Tufungue neno la Mungu kutoka kitabu cha Injili Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5. Iko mistari mingi, hata mstari ulikuwa umeletwa kwenye screen unatugusa, lakini hebu tuanze na Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5. Hebu nipe vile vifungu nilivyokupa tuone toka kwenye screen tafadhali. Leta toka kwenye screen. Leta toka kwenye screen tafadhali. Twende Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11. Asante, kama ulivyokuwa umeleta toka mwanzo ulikuwa sahihi. You are very correct. Uko safi, uko vizuri. Mathayo, Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11. Maneno ya Mungu yanasema namna hii: Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chombo chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano hali akiwa chomboni. Hata alipokwisha kunena, akamwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili ili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Amen. Watumishi wa Mungu, kwa kuwa muda wetu umetembea sasa, zimebaki siku mbili mbele, hebu tutafakari tena neno hili jioni. Injili ya Luka Mtakatifu hiyo sura ya 5 inaeleza habari za Bwana Yesu, kwamba Bwana Yesu amewakuta wavuvi, lakini amekuta vyombo viwili, vyombo vya majini, akavikuta viko wazi, lakini akawaona wale wavuvi wanaosha nyavu pembeni. Jambo la kwanza ambalo ningekushauri ulielewe jioni ya leo, ona design ambayo Yesu anaitumia. Hebu angalia mfumo, angalia action ambayo Yesu anaitumia. Ameona vyombo viwili. Biblia inasema Alipovitazama, alipoviangalia, akaamua kukipanda kimojawapo. Soma Biblia yoyote uone Yesu hakuomba ruhusa kukipanda. Saa zingine hebu fuatilia mitindo ya maisha ya Yesu. Ameviona vyombo viwili, halafu ameuambia moyo wake unaingia kipi? Moyo wako ndipomwambia unaingia hiki. Hakumuita the owner, hakumuita nani mmiliki, hakumuita nani, hakuomba ruhusa kwa balozi, hakuomba ruhusa kwa mwenyekiti wa wavuvi. Alichokifanya, akaenda akakiingia chombo kimoja hapo akakaa. Halafu akasema mwenye chombo njoo, akiwa ameshakikalia. Ndio maana somo hili linasema the second control. Control ya kwanza ni ya mwenye chombo. Lakini Yesu akija ana tabia ya ajabu. Ngoja nimseme kwenye vifungu kama vitatu uone. Yaani Yesu, unajua Yesu mbabe, watu hawajamuelewa tu. Yesu mbabe. Kitaka kujua Yesu mbabe, anaweza kumwokoa mke wako sebuleni wewe ukiwa chumbani. Ukitaka kuona Yesu mbabe, anaweza kumwokoa girlfriend wako kwenye kongamano la maombi wakati wewe unataka kuchati naye Facebook. Sikiliza. Sikiliza. Yaani mkeo anaweza kukuaga toka Mbeya akakwambia anaenda Tanga. Anaweza kafika Tanga, ameondoka Mbeya haneni kwa lugha, anarudi toka Tanga kurudi Mbeya ananena kwa lugha. Huo ndio ubabe wa Yesu. Unisikilize. Ukinielewa, ukielewa authority ya Yesu, utaelewa yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Yesu yanawezekana. Nisikilize. Ameangalia chombo, ameingia. Alipoingia ameketi, ndiye anamwita mwenye chombo. Hakuna kwamba tupatane bei, nataka kuhubiria chombo chako kinataka kuwa jukwaa leo. Hakuna. Natamani uone mamlaka isiyo ya kawaida, na kawaida haipingiki. Siku moja aliwaambia hivi watu, kifungu kingine, kama ukiamini kifungu kingine, aliwaambia hivi kati ya wanafunzi wake wawili, akasema njooni, nendeni mpaka kijiji kinachotukabili, mtamkuta mwanapunda amefungwa, hajapandwa na mtu bado, ngupande nguu sawa, aje hapa. Kama itatokea mtu akiwauliza, waambie yule anayefukuza mapepo ana haja naye. Sikiliza ile sentensi ya pili, kama mtu atawauliza, haikuwa ndio determinant, haikuwa ndio sentensi muamuzi. Sentensi ya kwanza, muende mkalete punda. Kwa hiyo Yesu ana mamlaka. Anawekea mfano, kama itatokea sasa mtu anawauliza, ndio waambieni Yesu ana haja naye. Wale jamaa wameenda, hawakuanza kuomba kwamba jamani, panda parapanda hiyo, tunapiga hiyo baragumu nini, mwenye punda. Walianza kumfungua yule punda. Kwa nini? Aliyewatuma ana mamlaka. Hujawahi kujiuliza, unasafiri nchini ya Moshi, unaenda Mwanza, unaanza kuhubiri Injili, watu wanaokoka, wanaookoka hawajaaga nyumbani kama wanakuja kuokoka mkutanoni. Hatusafiri peke yetu. Sikiliza, ukiona tunahubiri hivi, mbabe wetu Yuko hapa. Mbabe wetu yuko hapa. Sikiliza vizuri. Kuna kitu cha maana sana. Mahali pengine nawaambia, nendeni mpaka kijiji kinachowakabili. Mtamkuta mwanaume ameitwika mtungi wa maji. Mfuate yenu, atakapoingia dai ni chumba cha sikukuu. Sasa usifikiri ilikuwa jambo jepesi. Unaenda kwenye guest house ya mtu, alafu unaenda kudai chumba, alafu akikuuliza unasema sikiliza, mimi nimetumwa na Yesu. Anakuambia hapa wanalipia, unajibu kwa nyodo, kwa kiburi, unasema ule jamaa halipaki. Kama hujaitoa mgambo. Unisikilize vizuri. Kumbuka tunazungumza mambo ya impossibles. Tunazungumza mambo ya impossibles. Sijawahi kuona Yesu akatumia mali zako, akakutumia wewe, akatumia watoto wako, akatumia ulivyo navyo, akakuacha bure. Anaanza na resources ulizo nazo. Anaanza na rasilimali ulizo nazo. Sikiliza, usije ukapishana na suluhu na solution ya impossible yako. Kawaida Yesu atakuja, ataanza na mtumbwi wako. Anaanza na ulicho nacho. Sasa ile anahubiri injili, anahubiri, watu wanataka kumsonga, anahubiri, amekaa kwenye kile chombo. Alipomaliza kuhubiri akasema, mwenye chombo njoo, wavuvi wengine pandeni. Sasa kwa kuwa nimekitumia chombo hiki lazima nikilipie. Kwa kuwa nimekitumia chombo hiki lazima nikilipie. Biblia haijaeleza sana. Wakati anaendelea kukitumia kile chombo, anaendelea kuhubiria, anaendelea kuhubiria. Alikuwa ananusa kama kulikuwa na harufu ya samaki usiku mle ndani, anakuta hata dagaa, hata harufu ya dagaa hamna. Watu wengi hawajaelewa. Watu wengi hawajaelewa. Kawaida Mungu anachokifanya, anaanza kukagua resources ulizonazo. Ndio maana mimi nimemuelewa sana Dr. Eliona Kimaro. Akasema Ibrahim aliondoka na kisu, aliondoka na kuni. Lazima Mungu aangalie resources ulizo nazo. Haanzi na resources za mbinguni, anaanza na resources ulizo nazo. Anzia hapo hapo ulipo. Hebu mwambie jirani yako, anzia hapo hapo ulipo. Mwambie jirani yako, anzia hapo hapo ulipo. Mwambie safari inaanza hapo hapo ulipo. Anzia hapo hapo ulipo. Just do it. Sasa hivi ngoja, ngoja. Kuna pointi zinipotee. Kuna pointi zinipotee. Kuna baadhi ya vitu havijaandikwa kwenye Biblia. Lakini Yesu alipopanda kwenye kile chombo alikuwa ananusa, humu kuna harufu ya samaki humu. Kuna harufu ya samaki humu. Hamna. Hawakweli usiku kucha hawajapata samaki. Muujiza wao, haja yao, impossible yao ni samaki. Na ndio maana Yesu anaendelea kutumia kile chombo, lakini anajua lengo lao ni nini, anaelewa. Ngoja hapo hatujaelewana. Kuna mtu mmoja, ndio tufikiri taratibu. Tufikiri taratibu. Kuna mtu mmoja yuko kwenye Biblia, jina lake anaitwa Zakayo. Zakayo, impossible ya Zakayo haikuwa hela. Unajua hapa tuna impossible kila mtu ya kwake. Wakati wanasema Baba, katika jina la Yesu nifungulie mifereji, fanya njia mahali pasipokuwa na njia. Mungu fanya chemichemi jangwani, ili Mungu niwe na hela. Kuna watu wana hela, wana hela mpaka wanaweza kupigia mbwa, lakini impossible yao hawana amani. Hela wanazo, yani hela wanazo, Wana uwezo wa kumnunua Mwambeta wakamuuza Buguruni, wakamnunua Buguruni wakamuuza Masaki, wakamnunua Masaki wakamuuza Tandale. Maana unaweza kukaa hapa sasa hivi ukafikiri wote tuna impossible zinafanana. Subutu. Subutu. Na ashukuriwe Mungu atujuae kila mtu kwa hesabu yake. Ashukuriwe huyo Mungu. Nisikize vizuri. Kuna mtu anaitwa Zakayo kwenye Biblia. Yeye Zakayo impossible yake haikuwa hela. Hela alikuwa nazo mpaka za dhuluma alikuwa nazo. Yeye impossible yake ilikuwa hana amani. Na nikwambie tabia ya Mungu, tabia ya Yesu, akifika mahali lazima anuse nuse, lazima anuse nuse, lazima angalie impossible ya ujamaa ni nini, ni nini. Akamwambia ona, Yesu hamwambii Zakayo leo hela zimefika nyumbani mwako. Yesu alijua hela zimo. Baada ya kusema leo hela zimefika, akamwambia leo wokovu ambao ndio impossible yako, ambayo ndio imeshindikana, umefika nyumbani mwako. Unisikize vizuri. Akamwambia leo wokovu, amani, wewe huna amani. Alafu ghafla Zakayo akajihisi, akasema ni kweli Mungu, umejua Yesu, mimi hela ninazo. Ona, Yesu anasema wokovu umefika. Ona anachotamka Zakayo, anasema hela nilizo nazo nilizodhulumu watu zingine nitawagawia masikini. Wewe fikiria mtu anafanya jogging ya kugawa hela. Yaani anafanya mazoezi ya kugawa hela. Nisikilize vizuri. Yesu akifika mahali lazima anuse, lazima akague, lazima akague. Ukitaka kujua sasa hivi tunavyoomba maombi, unasema Baba, katika jina la Yesu, impossible yangu ni ndoa yangu, impossible yangu ni ndoa yangu. Kuna mahali Yesu hahitaji atumwambie, yeye anaelewa impossible yako ni ndoa. Biblia inasema kabla hatujaomba yeye alitusikia. Tulipojinyenyekeza kwanza kuomba, yeye alianza kujibu. Yaani wewe kabla hujaomba, kabla wale jamaa hawajamwambia hatuna samaki, aliyeanzisha ajenda wala sio Simoni. Aliyosema hatuna samaki wala sio Simoni, ni Yesu mwenyewe. Akasema nimeona impossible zenu, impossible yenu ni samaki. Sasa twendeni mpaka kilindini, shusheni nyavu. Jana narudia tena kitu hiki, sijajua kama tunaelewana. Jana nilitangaza hivi, kama tamko litatoka kwa Yesu, kama tamko litatoka kwa Mungu, impossible hiyo sio yako tena, sio yako tena. Kama unafikiri nakutania, hebu tuzungumze taratibu. Aliyeitisha roko ya samaki ni Simoni tena, wala hata sio Simoni aliyewaambia samaki, samaki, nimemwambia Simoni kwamba ashushe nyavu kwenye kilindi, samaki wote njoni kwenye kilindi. Aliyeitisha roko sio Simoni, ni Yesu mwenyewe. Kwa nini? Yameshindikana kwa Simeon. Amesema usiku kucha hatujarara, tumetafuta samaki, hata dagaa hatujakamata. Akasema akili yetu imekota. Mahali akili yako inaishia ndipo utendaji wa Mungu unapoanza, ndipo utendaji wa Mungu unapoanza. Ndio maana nikikaa kwenye imani na yadharau mambo yote magumu yote, vitisho vyote vya shetani naviona havipo tena. Kwa nini? Mahali akili yangu imeshindwa ndipo akili ya Mungu inapoanza kazi. Ndio Inasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ukiona namna hii, ona anavyolalamika Petro. Anasema samahani, samahani, kabla hatujashusha nyavu, labda hujanielewa, naomba nikueleze vizuri. Yaani Yesu, naomba nielewe Yesu, usiku kucha hatujalala, tumeshusha hizo nyavu nazosema tushushe, tumeshusha usiku kucha. Sikwambii tumeshusha kwa robo saa, sikwambii tumeshusha kwa lisali moja, usiku kucha. Biblia haijaandika, Biblia haijaandika, lakini Yesu alimfunulia kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu, akasema hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hakuna kitu chochote kilichofanyika nje ya mimi. Samaki wote, dagaa wa Kigoma, dagaa wa Kyela, wote ndio mimi niliwaumba. Mbasa, Sato, wote ni mimi niliumba. Akawaambia Sato, ngupande ngusawa. Sato akaja akasema okota sasa. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. There is a second control. Ukiniuliza sahihi, aliposema shusha nyavu, control imebadilika. Saa hiyo control imebadilika mpaka tekniki za uvuaji zilibadilika. Namna gani ya kuwavua wale samaki, tekniki zilibadilika. Na kuambia kwenye impossible yako, Mungu akiteremkia mpaka mfumo wa maisha unabadilika. Halafu nachompendea Mungu, nikimsema namna hii anaanza kupiga push up. Yaani akisemwa kama hivi. Wangapi wamewahi kusoma Biblia inasema mimi ni Mungu, Mungu wa wivu? Yaani hivi ninavyomsema hivi lazima atokelezee watu. Akisemwa namna hii lazima atokelezee Kijitonyama. Ndio, lazima atokelezee watu. Kwa nini? Yeye hulituma neno, hulifuata, hulitimiza, wala halitamrudia bure. Wala halitamrudia bure. Hata jioni ya leo halitamrudia bure. Litaondoka na wengine hapa, litaondoka na wanaosikiliza redioni, litaondoka na wanaoangalia kwenye Upendo Television, litaondoka nao. Kwa nini? Haliruhusiwi kumrudia Mungu bure, haliruhusiwi. Yaani hiyo ni formula. Hata kama haijakamata sato, itakamata dagaa. Sikiza vizuri, sikiza vizuri. Watu wengi sana, tena nawaonya, tena nawaonya kwa jina la Yesu. Yaani unataka historia ya kutokukamata samaki usiku iwe historia ya sura mpya ya impossible yako. Sikiliza, jitahidi unavyoweza kuachilia yote ambayo yameshindikana kwako. Mungu sio mjomba wako. Yakishindikana kwako, mpe nafasi Mungu afanye. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Tuko wengi. Pigia Yesu makofi na vigelegele kama unaelewa. Mpe Mungu nafasi, mpe Mungu nafasi, mpe Mungu nafasi, mpe Mungu nafasi, mpe Mungu nafasi. Historia itakupoteza. Unajua sisi kwetu huwa hatudumu kwenye ndoa. Yaani dada yangu aliachika, dada yangu mwingine aliachika, na mimi sasa hivi nakwenda kuachika. Sikiliza, Usitumie historia za wanadamu. Kibao kimebadilika. Wewe ni kuhani wa Mungu. Wewe sio wa kawaida. Wewe yako mafuta juu yako. Hebu mpe Mungu nafasi nyingine. Mpe Mungu nafasi nyingine. Mpe Mungu nafasi nyingine. Mpe Mungu nafasi nyingine. Impossible ya ukoo wenu iishie hapo hapo. Wangapi tunasafiri nao pamoja? Wangapi tunasafiri? Simoni akamwambia Yesu, ngoja Yesu, naona hunielewi. Niongee Kisafwa, niongee Kijerumani, niongee Kiingereza, hunielewi. Hivi huna huruma na sisi? Akasema nakwambia shusha nyavu. Ukiona authority. Alafu mimi nikwambia wangegoma angeshusha mwenyewe. Alafu yeye ashushi mikono, anaziamia nyavu kwa neno. Shuka. Wa dunia hii utasikia ujamaa na machale. Yesu hanaga machale, anaona. Samaki hawakuweko, aliwaomba yeye. Kila kitu. Upepo wa dhoruba anawaambia ngupande, ngusawa, nyamaza. Unasema shikamo, unanyamaza. Wawe samaki. Aliwahi kuambia kwale, kwale, hey, how are you? Walijibu Kiingereza, we are fine. Unabisha wewe ulikuweko. Hiyo ni aina ya dharau. Tutakosana tena, imebaki siku mbili tu. Mimi sijawahi kuwaona kwa nini kwale wote wakae tu, wanaanza kuroana, wametulia tu, hakuna hata wa kujipiga piga hivi, wanaroana. Alafu wote wanaelekea direction Waebrania wanakwenda. Hujanielewa kitu ninachosema? Aliwaambia kwale, how are you? Wakamjibu Kiingereza, we are fine. Akasema please move to that direction. Hujanielewa kitu ninachosema? Hujaelewa kitu ninachosema? Hakuna impossible yoyote itakayomshinda Mungu. Siku moja, unajua mimi nafikiriaga vitu vidogo vidogo, ila vinasaidiaga imani yangu. Vinanibebaga. Vinanibebaga. Ni vidogo kabisa. Kwa sababu wewe una PhD, wewe ni profesa, huwezi kunielewa. Lakini mimi kukunielewa wewe hakunisaidii. Kinachonisaidia kama aliyeumba mbingu na nchi ananielewa. Nikuwekea baadhi ya vitu ambavyo Mungu anachukua control. Yule mama akajifungua mtoto, akamchukua mtoto akamweka juu ya maji kwenye kisafina, kwenye kikapu. Sasa Mungu alipoamua kuchukua control, usilichukulie poa neno control. Alileta joto mara tatu ya joto la Dar es Salaam. Unabishi ulikuweko. Ni dharau hizo. Nirudie tena. Alipoona Musa atachukuliwa na maji, atachukuliwa na mamba wa Kyela, akaenda nyumbani kwa rais, kwa Farao, akasababisha joto, hata viyoyozi vya nyumbani kwa Farao viligoma kufanya kazi kushindana ile joto. Binti Farao akasema, sasa siingii kuoga tena kwenye mashawa yaliyoko ndani kwenye nyumba ya baba yangu, siingii tena kuoga kwenye mabavu ya thamani. Akasema joto hili, ushauri wake lazima niende mto Jordani. Alipofika mto Jordani, badala ya kuanza kuoga, alianza kuokoa mwili wa Musa. Alianza kumwokoa Musa. Alianza kumwokoa Musa. Nisaidieni nyinyi. Alienda kuoga, alienda kumwokoa Musa. Natangaza hadharani jioni ya leo nikiwa na akili timamu, Bwana akichukua control, hakuna kisichowezekana. Hakuna kisichowezekana. Akichukua control, hakuna kisichowezekana. The second control. Yani kama yule binti aliokoka, tukifika muuliza, how are you come this way please? Ulienda kuoga, ulienda kumwokoa Musa? Maana Biblia iendelee itoka pale kwamba alioga au hakuoga. Kasome ya kwako Biblia. Kama mimi mzushi, kasome ya kwako wewe. Inawezekana temperature baada ya kumwokoa Musa, temperature ikashuka. Iliposhuka akasema, kwanza sijatembea na dodoki, unabishi ulikuweko. Akasema kwanza sijatembea na dodoki, kwa hiyo ngoja nikamalizia kuoga nyumbani. Akarudi nyumbani. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Kwa Mungu linawezekana. Kwa Mungu linawezekana. Kwa Mungu linawezekana kabisa. It's very possible. Kuna watu wanaweza kunyimwa raha Dar es Salaam, anaambia nenda Mbeya, nenda Mbeya, nenda Mbeya, nenda Mbeya. Kumbe Mbeya wanajenga madhabahu kwenye cathedral. Akifika kule wala haelewi kilichompeleka. Anasema nimeona tu moyo unanisukuma, moyo unanisukuma, moyo. Hakuna cha moyo wala moli. Mbingu zimechukua control. Mbingu zimechukua control. Nisikize vizuri. Nirudie tena. Akasema shusha nyavu. Mwishoni ndio Petro. Ukisoma zile sentensi zimeunganika. Biblia imetuambia havikuandikwa vyote. Kulikuwa na mabishano. How are you Jesus? Jesus, my fellow brother. The whole night tumeteseka. Yaani ukituangalia mpaka hii misuli inauma. Tumekwenda mpaka kwenye kilindi unachokisema. Sikiliza niseme, umezunguka mno kwenye milima ya Seiri. Amka sasa. Amka sasa, just do it. Just do it. Just do it. Just do it. Umezunguka mno, just do it. Just do it. Just do it. Sikiliza vizuri. Aliposhusha nyavu, Biblia inasema walikamatwa samaki mpaka chombo cha Simon kilishindwa kubeba, mpaka wakawapungia. Biblia inasema na washirika wao wamekosea kidogo, itakiwa sema na washirika wao kama Warutili. Wakamwambia, hey, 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 njoo. Wakati hawasikii Biblia haijaandika, mmoja aliogelea, aliogelea, aliogelea mpaka akafikia kile chombo. Akawaambia, yani kuna samaki. Umasikini fuck off. Umasikini kwa heri. Yaani zamani mimi sijaelewa watu wanaielewa Ufunuo sura ya 22 au haielewi. Biblia inaposema kama kila kitu kingeandikwa, ukiwauliza wengine mle walikuwa wananena kwa lugha, ukiwaangalia wengine wakasema wa huyu sokoni huyu ni shilingi 200,000 huyu. Kwa hiyo wamejaa. Shetani, kuwapi kushinda kwako? Walizungumza watu mle ndani. Kuna watu Mungu akiwatendea muujiza hawana hasira. Lakini kuna warokole Mungu akiwatendea muujiza, akigeuza impossible zao na kuposibika, wananena kwa lugha. Na nakwambia saa hiyo, saa ya furaha huwezi kuzulika. Ngoja niwaambie, kuna rafiki yangu anaitwa Mpendwa Ngomale, sasa hivi ni marehemu. Huyo Ngomale tulienda mahali kuhubiri. Wakati tumeenda mahali kuhubiri, tulipokelewa na binti mmoja hivi, mdada akatupokea. Chakula napika yeye, kila mkutano kaubeba yeye. Lakini tumemkuta mama yake amepoza, hatembei. Tulipoingia kile chumba anachokaa mama yake kina harufu nzito. Tukamwambia Mungu asante kwa sababu harufu hii Ikifika mbinguni ikiunganishwa na maombi ni manukato. Tulipoomba yule mama alisimama, alianza kupiga makofi, anatembea mle ndani. Yule mpendwa Ngomale, kulikuwa na mahindi kule Mbozi. Kuna mahali kuna panaitwa Mbozi. Kule Mbozi ile familia iko imerundika mahindi namna hii. Ngomale alijichovya kwenye mahindi, alikaa kama dakika 5 hajatokeza kwenye mahindi. Hakusuffocate, alitoka bado naimba utukufu. Msikilize, chukua nafasi fulani ya kufurahi mbingu zikikutendea jambo. Chukua nafasi ya kurudisha shukrani ya pekee mbingu zikikutendea jambo. Onyesha hisia zako kwa Yesu akikutendea muujiza. Onyesha hisia zako kwa Yesu akifanya impossible yako kuwa possible. Sikiliza vizuri. Mimi nazungumza za watu wale wa samaki wakaitana. Samani, naomba niwaambie ukweli. Ukweli, mimi niko kwenye madhabahu sidanganyi. Nawaambia ukweli. Unafahamu kwa nini waliita wenzao? Kwa sababu wenyewe, yani level yao ya samaki ilikuwa ni mtumbwi wao, ilikuwa ni boti lao, kilikuwa ni chombo chao. Yesu akiona umeteseka usiku kucha, hakuletea ile level unayoifahamu. Lazima akuletee level ambayo itakushangaza. Wako wapi washindi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi. Analeta level nyingine, analeta level nyingine. Samani, labda hatujaelewana. Aliposema shusha nyavu, wakasema labda tukikamata sana samaki watafika nusu mtumbwi, watafika nusu boti. Yaani ndiyo akili yao. Unajua, natamani uondoke na jambo jipya. Natamani uondoke na jambo jipya jioni ya leo. Natamani uondoke na jambo jipya. Hata kipimo cha impossible unachokielewa, Mungu akija hakitakuwa kile unachokifahamu wewe, kitakuja kingine kabisa, kiasi cha kushindiliwa na kusukwasukwa. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Mke wangu amewahi kuniambia hivi, yani siku Mungu ametutajirisha nitakuwa na hesabu hela asubuhi mpaka jioni. Amezungumza huyu. Sema siku Mungu ametubariki, mimi sichokagi kuhesabu hela. Akaniambia hivyo, nikasema anafanya mchezo huyo. Yaani anafikiri Mungu ataleta kama laki moja hivi. Sasa hivi tunatengeneza makampuni. Fikiria Mungu akaleta hela zinatakiwa akahesabia Marekani. Saa hiyo hiyo mgodi unatemwa toka Ujerumani. Saa hiyo hiyo maparachichi yanazaa. Ataweza? Lazima aite, lazima aite watu wengine, lazima aite watu wengine, lazima aite watu wengine. Kama tutabarikiwa na binamu yangu, mke wangu ataweza kuhesabu. Kama tunabarikiwa na Jehova aliyeumba mbingu na nchi, mke wangu hawezi kuhesabu, hawezi kuhesabu. Kwa nini Mungu alimwambia Ibrahim, Ibrahim njoo, angalia angani, unaona nini? Akasema naona nyota. Akasema ulivyoona wingi wa nyota ndivyo litakavyokuja taifa nyuma yako. Kama unaweza kuhesabu nyota, unaweza kuhesabu na watakaotokea baadaye. Sikiliza, inakuja baraka kubwa, inakuja baraka kubwa. Kinakuja kiwango ambacho akili yako haikielewi. Kinakuja kiwango ambacho ufahamu wako hauelewi. Nirudie tena, ulivyokadiria impossible yako sivyo itakavyokuja. Jana nikwambia, kama hujazaa kwa muda mrefu, anza kununua mbeleko. Mpaka unapokwenda leba utaenda na mbeleko moja, kumbe ndani wako mapacha. Mimi nikwambia ukweli, yani Mungu akifanya sawa sana akili yako, huyo sio Mungu. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa?
Akifanya sawa sawa na akili yako, huyo sio Mungu. Mungu lazima afanye kwa kiasi cha kushindiliwa na kusukwa sukwa na kusuka na kushindilia na kusuka suka namna. Lazima afanye. Wako wapi wanamuelewa Mungu? Wangempigia makofi. Wangempigia makofi. Na kwa sababu umempigia makofi, lazima akutokereze. Lazima akutokereze. Lazima akutokereze. Lazima akutokereze. Umempigia makofi. Ongeza tena makofi. Ongeza tena makofi. Haji kwa level unayoielewa, anakuja kwa sura nyingine. Mimi kuna mahali Biblia imeniacha hewani. Yaani imeniacha hewani kabisa. Kwa sababu nyie mnakaa Dar es Salaam, mna akili, mnisaidie. Zile samaki walipaswana pasupasu. Nani alikuwa monitor wa ugawaji? Nani alikuwa monitor wa ugawaji? Na kitu nataka kizungumza kigumu kweli. Kigumu sana, lakini Mungu anipe neema. Mungu ameweka maono ndani ya mchungaji Eliona Kimaro. Ameweka maono namna hii. Unisikilize. Wanaoombewa hapa sio wadogo wa Eliona Kimaro. Wanaobeba muujiza toka kwenye madhabahu hii sio binamu wa Eliona Kimaro. Ndio maana Engineer Mushi jana alitamka kitu kimegusa roho yangu. Usiku nimeenda kuomba upya, ulinisababishia matatizo ya kukesha. Ufanyage mizana uliozaliwa nao. Amenilaza usingizi, ameninyima usingizi. Jana wakati naomba akasema, unajueje? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unakata tamaa? Oh, unajueje? Wangapi wamejipanga nyuma yako? Wangapi wanasubiri majibu? Majibu ya maisha yao yameshikiliwa na wewe. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unakata tamaa? Moyoni nikasema, Mungu, nimemkosea nini Mushi mimi? Kwa sababu nimeona amenyoka na mimi. Yaani ile ilikuwa life. Ilikuwa life, yani nimeona nikae kwa sababu nimeishiwa na nguvu. Hata nguvu mimi nimeishiwa. Yaani ile dogo alipiga miguu yangu. Alipopiga miguu yangu akapiga kiuno. Alipopiga kiuno nikaenda chali. Mimi siamini yale maombi kama yaligusa mtu mwingine. Naamini yalinigusa peke yangu. Naamini yaligusa peke yangu. Kwa nini? Alisema neno lile wakati nina zaidi ya mwezi mmoja, roho yangu inakata tamaa sana. Nisikilize. Nimekuja kudungwa Kristo peni hapa. Unafahamu inavyouma? Hauna tania. Kuna watu impossible yako itakapokuwa imefanikiwa, kuna watu watakinga maji ya kunywa. Kuna watu watafunguliwa kupitia impossible yako. Kuna watu wataenda Ulaya kwa sababu ya impossible yako. Ndio, pokea ujasiri, pokea ujasiri, pokea ujasiri. Wako wapi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi na vigelegele. Ndio, ndio. Ngoja tumkague Engineer Mushi ili akome kutamka vitu kama sio vya Mungu. Ngoja tumkague Engineer Mushi. Niwaulize swali. Chombo cha Simon Petro kililisha mtumbwi wa pili au hakikulisha? Msiniogope. Jikazeni mjibu. Nuna kabisa mkinijibu. Sasa engineer, kwa hiyo unamaanisha wale samaki aliondoka nao wote, wote aliondoka nao Simon? Si lazima wengine waliambulia. Kama unafikiri na kutania, fuatilia chombo cha pili. Kwa nini walikimbia kuja? Kama ungekuwa na samaki sema tutaweka wapi? Maana hata huku kumejaa. Kwa sababu walienda, walikuwa na njaa.
Kwa sababu walienda walikuwa na njaa. Saa zingine lazima Mungu asimamishe mtu, atakayemsimamisha awe msaada kwa wengine. Tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja watumishi wa Mungu. Ndio maana Injinia Mushi jana akasema usikate tamaa, usivunjike moyo. Arise. Alitumia Kiingereza akasema arise, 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 inuka, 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 just do it, just do it. Kwa nini? Kuna mfereji wa watu wako nyuma huko. Kuna mfereji wa watu wako nyuma huko. Sikiliza, mitaani, Biblia haijaandika, lakini mitaani kulikuwa harufu ya samaki. Wengine walikuwa wanarostiwa, wengine wana mchemsho, unabishi ulikuweko, wengine jamani, hivi samani, naomba niulize swali. Hivi samaki kama wote wale unakula tu wote, lost wote? Kwanza wana kinai, walikuwa wengi mno, mpaka nyavu zilikuwa zinatatuka, mpaka wanaita chombo cha pili. Unajua watu wanamfananisha Mungu. Unajua watu wanamdharau Mungu. Mungu anaweza kuamua akaleta mtu mmoja tu akatugundulia almasi Tanzania nzima, tukasoma shule bure, wote tukala samaki toka Dar es Salaam mpaka Mbeya. Wako wapi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi, wangempigia Yesu makofi, wangempigia Yesu makofi. Unajua kama huna wivu kama mimi, unaweza kuanza kuomba hivi, Mungu, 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 niko na wewe sasa. Ngoja mimi nibadili maombi jioni ya leo. Hayakuhusu, nabadili mimi ya kwangu. Mimi ya kwangu leo nitaombea wote ambao Mungu ameweka nyota za mashariki juu yao, ambao naziona nyota juu yao namna hii, naziona nyota juu yao namna hii, tena nyota za mashariki, ishara ya kuonyesha kuzaliwa mwana wa Mungu ndani yao. Natamani niwaombee wale wote ambao Mungu amewakagua, watakuwa waaminifu. Impossible zao zikinyoka, watasaidia yatima, watasaidia walemavu, watasaidia wengine. Ngoja nimuombe Mungu afanye. Kwa nini? Akifanya kwao watasaidia binamu yangu. Haleluya! Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Ndio. Wangapi wanaona impossibles zikitatuliwa, dunia iko salama. Dunia iko salama. Dunia iko salama. Tumia akili ya kawaida. Tumia akili ya kawaida. Wachomoke sasa hivi. Vijana hapa kutoka Morning Glory na Evening Glory, waruke, wajifunze kurusha ndege. Sikiliza, hawawezi kupanda ndege peke yao, lazima watabeba na abiria wengine. Lakini mshahara ule watachangia madhabahu mpya Kijitonyama, ule mshahara wao. Sikiliza, impossible ya mtu kitatuliwa hainufaishi mmoja. Umeelewa? Mumempigia Yesu makofi. Ongeza tena makofi. Ongeza tena makofi. Mumeelewa? Sikiliza, mumeelewa? Mumeelewa? Haleluya. Bado dakika mbili, ngoja tumalize hivi. Sikiliza. Sikiliza. Naomba tuelewane. Unaweza ukakadiria ka impossible we. Yaani ukakadiria ka impossible. Baba, katika jina la Yesu, impossible ni sisi kuachika kwa wanaume. Mungu saidia nisiachike kwa mwanaume. Unisikize, Mungu akikutendea wewe hawezi kuishia kwako. Mabinti wote utakaozaa lazima wote mkafanya sikukuu Mlimani City. Kwa nini? Chombo cha kwanza kikijaa lazima kiitwe chombo cha pili, lazima kiitwe chombo cha pili.
Kanisa, haleluya. Akifanya jambo, yeye hafanyi kwa kiwango ambacho wewe unaweza, ila anafanya zaidi ya kiwango ambacho umewahi kufikiria anaweza kufanya. Na anapokubariki hakubariki mara moja, anakubariki double double katika jina la Yesu. Na tuko kwenye madhabahu kukuambia hautajaza chombo kimoja, utajaza chombo cha kwako, utaita na vyombo vingine kuambia njooni muweze kula, maana Bwana amenisaidia. Impossible limeposibika. Impossible. Kanisa, haleluya! Pigia Yesu makofi hapa ya kueleweka. Unisikilize mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa, na wewe unayetusikia mahali popote. Mtumishi wa Bwana ameongozwa kwa neno la Bwana hapa, akasema a second control. Mungu anapoingilia kati, akasimama yeye, anaita solution ilipo, inakuja kwa ajili ya kutafuta kutatua shida yako. Na ndio maana aliita hata kwa suluhisho huko lilipokuwa kware waliitwa watu wakala na kushiba wakiwa jangwani. Kuna watu ambao wameiona neema ya Bwana katikati ya mazingira ambayo ni magumu, wakiwa wanafikiri Mungu hawezi kutokea, lakini wanatumwa watu. Mtumishi wa Bwana Eliya, solution yake ilikuja kwa njia ya kunguru. Kanisa, haleluya! Na niko hapa kwenye madhabahu hii sawa na Isaya mlango wa 60 mstari wa 11, malango yako yawe wazi daima, malango yako yawe wazi daima, ili utajiri, ili mataifa wakuletee utajiri katika mikono yako, wakuletee utajiri katika mikono yako, sio peke yao, na wafalme wao wafuatane nao. Wako wapi washindi hapa? Pigia Yesu makofi ya kueleweka. Gonga na jirani yako wawili watatu, waambie malango yako yawe wazi daima, malango yako yawe wazi daima, malango yako yawe wazi daima, malango ya kaskazini, malango ya mashariki. Yule mtu ambaye ana solution ya jambo ulilo nalo, Mungu akukutanishe naye. Yule mtu ambaye ana majibu ya kile ulicho nacho, ya mahali unakopitia, mwenye majibu ya kukusaidia kwenye hiyo impossible, malango yako yawe wazi daima. Kanisa, haleluya! Mwambie jirani yako malango yako yawe wazi daima. Najua ilifika mahali Mungu akawaambia, nitafanya jambo hapa ambalo kila atakayesikia masikio yatawasha. Hawataamini kilichotokea. Kwa nini? Malango yako yakiwa wazi, Bwana anapitisha suluhisho, anapitisha suluhisho. Mahali akili yako imekwama, anatokea mtu anakufungua macho kirahisi kabisa, anakwambia mbona unaweza, njoo nikushike mkono, pita hapa, pita ofisi hii, nenda kasaini dokumenti pale, pita hapa, pita hapa. Malango yako yawe wazi daima, malango yako yawe wazi daima. Pale ulipokuwa umefika mahali umekata tamaa, hayo malango yawe wazi na impossible yako. Kanisa, haleluya! Tazame jirani yako usoni, mwambie kinaenda kueleweka katika jina la Yesu. Wale ambao walikuwa wanafikiri umefeli pamoja nao, utawaita, utawaambia njooni mle, njooni mnywe. Na mimi nasema kama Mungu akikuinua, wale waliokuwa wanasema hautaweza, wakija kuomba chochote kwako, mpe double. Akikuomba milioni, mpe 2. Akija akikuomba debe la unga, akikuomba gunia la mchele, mpe matatu, mkodie na bajaji, mpeleke nyumbani. Tuko kwenye madhabahu tunasema Bwana akushangaze, Bwana akushangaze, Bwana akushangaze, Bwana akushangaze, maana malango yako yakifunguka, nothing impossible. And what we know, Pastor, our God The God of impossible. He specialized to impossibles. Amebobea kwenye mambo yaliyoshindikana, and he still moving mountains. Bado milima inasogea. Tuko kwenye hii madhabahu bila uoga na tukiwa tuna uhakika ya kwamba kuna sauti za tarumbeta zitasikika kwenye familia za watu hapa, zitasikika. Wako wapi wanaoamini pamoja nasi? Pigia Yesu makofi. Haleluya! Malango yako yawe wazi daima. Malango kazini kwako yawe wazi daima. Malango kwenye biashara yawe wazi daima. Malango katika huduma yako yawe wazi daima. Malango katika vitu mbalimbali unavyovihitaji yawe wazi daima. Hata kunguru waje wajibu maswali yako uliyo nayo. Yule mtumishi wa Bwana Eliya, kunguru alimlisha. Wewe ni zaidi, Bwana atakulisha zaidi ya unavyofikiri. Wangapi wanaopokea? Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sema amen. Gonga na watu wawili watatu, waambie kitaeleweka tu, kitaeleweka tu. Hey, panduko saya baba. Inua mikono yako juu. Inua tu mikono juu. Hatuhitaji hata kuomba hapa. Uwepo wa Bwana tayari umetufunika. Inua tu mikono yako juu, utaona. Naona yetufuatilia, shika redio yako au kile unachokitumia kwa imani. Hapa Mungu anapita akifungua malango, na ole wake yeye aliyekaa kwenye lango lako kukuzuia. Mungu anapita, Mungu anapita kwenye hayo malango, malango yako ya paya masaka, anapita kwenye hayo malango. Ole wake, ole wake, ole wako ewe mganga na mchawi ambaye umezuia hilo lango lake. Ole, ole wako we mchawi. Wewe uliyezuia hiyo visa miaka na miaka, ole wako, ole wako ya Masaya pa karabo kapara masata riandeka sarabuza pare baba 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 riandorobo kotaraba riakesa taramonda parinda repa yapa riabosa tarababa. Ole wako mganga wa kienyeji uliyekaa kwenye hilo lango, wewe bibi yake, wewe babu yake, wewe shangazi yake, wewe mjomba wake, kayaba parabasa ya mada. Ole wako, ole wako wewe uliyekaa kwenye hilo lango. Bwana anapita, anafungua malango, anafungua malango, anafungua malango, anafungua malango, anafungua malango. Tayari, tayari, anafungua malango, anafungua malango. Walikuwa wamekaa hapa kwenye mlango, usipite muda mrefu, wamekugombanisha hata na mtu ambaye ni mlango wako. Out! Nimesema Mungu anapita mwenyewe. Mungu anapita mwenyewe mpaka kwenye redio. Mungu anapita mwenyewe. Mungu anapita mwenyewe. Naona kuna mtu alikuwa amekaa kwenye lango la kuolewa, lango la kuolewa, akiwa anasema apite hapa huyu, apite hapa, we toka, mwachie. Anapita, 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 toka. Aliyekuwa amekaa kwenye hili lango kwamba hatamtumikia Mungu, amekaa kwenye hilo lango amzuie asimtumikie Bwana, kumzuia asimtumikie Bwana. Uliyekaa kwenye hilo lango la kumzuia utumishi wake, haya, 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 damu ya Pasaka, damu ya Pasaka kwenye malango, damu ya Pasaka kwenye malango, damu ya Pasaka kwenye malango, damu ya Pasaka kwenye malango. Wengine walikuwa wamekaa kwenye lango la kuanzisha vitu vya kwako binafsi, wamekuacha ubaki tu umeajiriwa, hawataki uanzishe vitu vyako binafsi. Wamekaa kwenye hilo lango, anazuia Akisema upiti, sikia, Bwana anafungua hilo lango, Bwana anafungua hilo lango. Na huyo pepo aliyekuwa ametuma kukaa hapo, fire, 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 fire. Bwana anafungua malango mpaka kwenye TV. Bwana anafungua malango, malango yanafunguka, malango ya mashariki, malango ya kaskazini. Kaskazini itatoa na kusini haitazuia. Ndiyo, magharibi inafunguliwa, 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 inafunguliwa. Watu wa kwenda shule, watu wa kusoma, wa kwenda shule, inafunguliwa, inafunguliwa, inafunguliwa. Kiti, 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 lango lililokuwa limekaa kuzuia kiti linafunguliwa, linafunguliwa. Na aliyekuwa amekaa kwa ajili ya kuzuia hicho kiti linafunguliwa. Mungu ameenda mpaka nje ya nchi kwa wale wanaotafuta vibali vya kukaa kwenye hizo nchi. Malango yanafunguliwa, malango yanafunguliwa. Maadamu ni promised land for you, ndipo mahali ambapo Mungu amekukusudia uweze kufanikiwa na uzao wako. Haya, inafunguka, malango yanafunguka. Naona malango yakifunguka, naona malango yanafunguka. Endelea kumshukuru Mungu, endelea tu kumshukuru Bwana. Yanafunguka, yanafunguka kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, yanafunguka, yanafunguka, yanafunguka. Ninaona haki ya mtu ikirudishwa. Haki, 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 haki ya mtu inarudishwa, yanafunguka. Upewe haki yako, upewe haki yako, upewe haki yako, upewe haki yako, upewe haki yako. Kaya masa, yapasa, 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 yapasa. Kuna watu nguvu za Mungu ziko juu yao kama umeme, ziko juu yao. Ndio, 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 ndio. Usiogope, usiogope, usiogope. Anafungua malango, anafungua malango yako, anafungua malango yako. Umeapply sana kazi, anafungua lango lako, anafungua lango lako. Ndio wewe, ndio ni wewe. Anafungua lango lako, anafungua lango lako, anafungua lango lako. Na naona wachawi wamekaa na ndugu yako wamekaa pale, wamefunga vitu walivyovifunga ili kwamba usisogee hapo. Tunakata hiyo kamba walioifungia hapo, tunakata hiyo kamba waliokuwa wameifunga hapo. Katika, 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 katika. Inua mikono yako juu, inua hivi, inua wa kulia, weka namna hii. Nyosha mkono wako wa kulia ukae hivi. Ndio, ndio, ndio. Sema kwa jina la Yesu, hiyo kamba yoyote iliyokuwa imenifunga na kufunga malango yangu, nakata katika fire, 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 katika, katika fire. Tulia tu, tulia tu. Zinakatika kamba, zinakatika, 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 na malango yako yanakuwa wazi daima. Tumesema hivi, malango yake yanakuwa wazi daima. Labda hamjamsikia, labda hamjasikia. Sikieni kuzimu, sikieni wachawi, sikieni waganga, na sikieni na wapinga Kristo. Malango yao yatakuwa wazi daima, na mataifa wataleta utajiri katika mikono yake. Kabisa, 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 kabisa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kupokea, endelea kumwambia Mungu napokea, endelea kumwambia Mungu na iwe kwangu kama ulivyosema. Ninaamini, ninaamini Yawe. Ndio, pokea, pokea hiyo neema, Pokea hayo malango kwa mtoto wako yanafunguka. Malango juu ya afya yako yanafunguka. Malango juu ya kazi yanafunguka. Malango juu ya shule yanafunguka. Malango juu ya ndoa yanafunguka. Malango juu ya maisha yako na afya yako yanafunguka. Malango juu ya biashara yako yanafunguka, yanafunguka, yanafunguka. Shukuru Mungu. Shika sadaka yako ukiwa unamshukuru Mungu. Usinyamaze. Endelea kushukuru, endelea kushukuru. Shika sadaka yako, endelea kushukuru. Shika tu mkononi, endelea kushukuru. Endelea kumwambia Yesu asante. Endelea kumwambia Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante. Shika sasa hiyo sadaka yako, inua mkono wako juu. Sema, e Bwana Yesu, sadaka hii katika mkono wangu kwa jina la Yesu, lile lililoshindikana kwangu kwa muda mrefu linaloenda kuwezekana kwa neno lako na kwa hatua nitakayochukua na ninayoichukua katika jina la Yesu, nisijaze chombo kimoja ambacho ni cha kwangu tu, nijaze na vyombo vingine na wengine wafaidi, na nyumba yako ijengwe na ufalme wako ujengwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Pigie Yesu makofi mengi, haleluya.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Malango yako yawe wazi. Baraka yako ijae mpaka chombo cha pili. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Pigie tena Yesu makofi mengi, haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Bwana. Yes, Lord. Tunamshukuru Mungu sana kwa niaba ya mchungaji kiongozi, Mchungaji Daktari Eliona Kimaro. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake. Mungu akubariki sana Mchungaji Yona Mwambeta. Lakini tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Neema ya Mungu endelee kutufunika wakati unaenda kutoa sadaka na kuelekea nyumbani kwa ajili ya usiku huu. Tukutane tena kesho kwa ajili ya ibada ya asubuhi na ibada ya jioni. Lakini uende ukiwa unajua kuna mambo makubwa wakati tunaomba tunayaona katika ulimwengu wa roho. Nawaambia ukweli, ulimwengu wa roho kumechafuka. Hawaelewi kinachoendelea, lakini ni Mungu ameamua kuingilia kati sawa na neno lake. Malango yako yawe wazi, na hakuna aliyekuwa amekaa kwenye lango lako atakayebaki salama. Utajua tu huyu alikuwa amekaa kwenye lango langu. Wanaopokea sema amen. Mungu akubariki. Tutaendelea kesho na maombi ya muda mrefu pia juu ya malango yetu yawe wazi daima, katika jina la Yesu, amen. Karibu praise team, na Mungu awabariki sana.
Nimemwona Bwana,
Yes, yes.
nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemuona Bwana, nimemuona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemuona Bwana, Nimenyeshewa na mvua ya baraka. Ameniambia Bwana mambo, ameniambia Bwana mambo. Oh, sema tena, ameniambia mambo ya maisha yangu. Nimenyeshewa na mvua ya baraka.